Yote.
Siwezi kueleza,
Yeye amefanya maajabu.
Siwezi kueleza.
Oh, mimi siwezi, siwezi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Na bado tena atatenda. Ahadi zake za milele.
Ametenda maajabu.
Ametenda miujiza, nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Yawe, siwezi kueleza. Amenibariki huyu Yesu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Amenichukua kiwango cha chini Yesu na kuniweka juu yawe. Ameniponya magonjwa, amenipa uzima wa milele. Huyu Yesu ametenda makuu Baba, mimi siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Yesu ametenda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh Yesu, mimi siwezi kueleza yote, siwezi kueleza yote. Oh, Yawe ametenda.
Ametenda maajabu, nami siwezi
Oh Yesu, Bwana.
kueleza.
Umetenda yaliyo ya ajabu Bwana.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Siku ya leo tunainua mikono yetu Mfalme mwema kukushukuru kwa sababu ya mambo makuu uliyoyatenda. Baba, asante kwa neema yako Bwana.
Ametenda maajabu.
Asante Yesu kwa ukuu wako Bwana.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Tunasema ni asante jioni ya leo kwa sababu ya mambo ambayo umeyatenda maishani mwetu. Baba, tunakushukuru kwa mambo makuu.
Siwezi kueleza.
Umetupa ulinzi Bwana.
Siwezi kueleza.
Umetupa neema Yesu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Umetupa uzima Bwana. Umetuheshimisha Mfalme wa amani Baba. Asante kwa matendo makuu uliyoyatenda Bwana.
Ametenda
Tunakuinua Bwana tukisema ni asante Yesu. Baba, tunapewa sifa na utukufu Bwana ni wako. Pokea sifa na utukufu wewe uketie kiti cha enzi Bwana. Asante Bwana kwa ukuu wako. Tunakuinua Bwana siku ya leo. Tunakuheshimu siku ya leo Bwana. Wewe ni wa ajabu maishani mwetu. Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba. Umetenda yaliyo ya ajabu Bwana. Umetenda yaliyo ya ajabu Bwana. Mwambie Yesu asante. Inua mikono yako juu. Mwambie Yesu asante. Umetenda maajabu maishani mwetu. Ikiwa umekaa mahali popote ulipo, mwambie Yesu asante. Ametenda maajabu, amekupa ulinzi kutoka nyumbani mpaka hapa. Si kazi rahisi, wala si kwa uwezo wako, bali ni neema. Mwambie Yesu asante kwa ulinzi, kwa neema, kwa uzima Bwana. Tunakushukuru Bwana, maana wewe ni mwema. Baba, asante kwa maajabu uliyoyatenda. Asante kwa kibali cha uzima. Asante kwa ulinzi. Asante kwa baraka zako. Asante Yesu Kristo Bwana. Umetenda makuu Baba katika maisha yetu. Baba, tunakuinua, tunakutukuza Bwana, maana wewe unaweza, mfalme wa amani. Baba, pewa sifa na utukufu, maana wastahili Bwana. Niseme nini ila Bwana kukushukuru mfalme mwema. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu Baba, wewe ni wa ajabu Bwana. Wastahili Bwana, wastahili kupewa sifa na utukufu. Wastahili Bwana kuinuliwa. Wastahili Bwana kupewa sifa kwa uzima. Wastahili Mungu wa mwanzilishi kuinuliwa. Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa zote. Asante Yesu jioni ya leo kwa ukuu wako Bwana. Uinuliwe Bwana, upewe sifa na utukufu Bwana. Hatuwezi eleza yote Baba ulioyatenda kwa maisha yetu, ulioyatenda kwa yule ndugu, ulioyatenda kwa yule dada. Wacha Bwana uinuliwe na uzidi kupewa sifa na utukufu Bwana. Asante Bwana kwa ukuu wako na wingi wa rehema zako.
Ni mbali tumetoka,
We've come from very far, and we've heard a lot.
ni mengi tumeyasikia. Kilichobaki ni kumcha yeye na kuenenda katika sheria zake.
What is remaining now is fearing him and walking in his ordinances.
Mbali tumetoka, ni mengi tumeyasikia na kuyaona ya kutuokoa.
We've come from very far. We've heard a lot again. We've seen a lot to save us.
Kilichobaki
What is remaining now
ni kuyafuata,
is following them
kuishi kwayo, na ndivyo imeandikwa hapa.
and abiding in them. And that's how it's written in the Bible.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumesikia mangapi? Mengi
How much have we heard? A lot.
ambayo hayo tumeyasikia mengi,
Whereby people normally hear,
hata kungekuwa hakuna mwenye tabu
there could be no one suffering or even having a problem or any deficiency, but because
wala shida wala upungufu, lakini kwa sababu yuko mpinzani anaitwa Shetani,
there's an opponent called the devil.
kinasema chuo halali, anaunguruma mchana na usiku,
The Bible says he doesn't sleep. He roars day and night
hakikisha ameangamiza mmoja.
to make sure he has made one perish.
Wewe ujapolala yeye halali,
When you sleep, he doesn't sleep.
hata huko usingizini na kufuata huko huko.
Even in the sleep, he'll still follow you.
Huyo Shetani
The devil, that is.
ni mpinzani wetu na ndiye tunavita naye.
That is our opposer. And that is the one we are fighting against.
Vita vyetu si kwa nyama na damu,
We are not fighting by the blood of flesh.
tuna mpinzani wetu Shetani.
Our opponent is the devil.
Yuko rohoni, sisi tuko mwilini.
He is in spiritual form, we are in physical form.
Tutamshinda tu sisi, tutamshinda katika Bwana Yesu.
We will only overcome him in the Lord Jesus. We can't on our own.
Hatuwezi kumshinda bila Kristo Yesu Bwana wetu,
We can't overcome him without Jesus Christ our Lord.
tukimpa nafasi mioyoni mwetu.
When you give him a chance in our hearts.
Ndio kwa vile Bwana amependa
That's why, because the Lord has loved you to be here and I too to be here,
uwe hapa niwe hapa, ndio nimekwambia ni mengi tumeyasikia.
that's what I've told you, we've had a lot.
Imebaki nini sasa?
What's remaining for?
Kuyashika, kufuata, kutenda.
Keeping them, pursuing them, and executing them.